Among other issues that have cropped up surrounding this particular election and IEBC's ability to conduct a free, fair and credible election. But even as we talk about this, the campaign trail is still on. NASA is in Kisii, but Jubilee is in Uasin Gishu County. We understand President Uhuru Kenyatta has finally made way to Eldoret. Let's cross over there live and listen in.
Ya Moi's Bridge. Harambee! Uhuru Ruto, Mandago, Kamar, Sholei, Sudi, Chepkonga, Tiren, Harambee! Basi wananchi wa Eldoret, Mishira, Your Excellency Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa Eldoret wameamua watakupigia kura 95%. Kweli sio kweli? Na Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kushukuru wewe kwa sababu leo umezindua rasmi ile bypass ya Eldoret. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kaunti hii ya Uasin Gishu ndani ya serikali yako umetengeneza barabara nyingi sana. Mmekubaliana? Mheshimiwa Rais, asante kwa kuzindua tena factory yetu ya KCC mahali vijana watapata kazi. Hapa Mheshimiwa, wewe uende ukijua kura ya Uasin Gishu 98.9% iko ndani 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 kabisa. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Uhuru Ruto tano tena? Nikimalizia, Your Excellency, unajua kaunti hii ni wakulima. Juzi tumevamiwa na armyworm. Mahindi asilimia karibu 40 50 imeharibika. Pia jua ikawaka, mahindi ikaharibika. Your Excellency, mimi nataka kuomba hii wakulima yangu wamehangaika sana and you know they are very resilient. Ikiwezekana ondoa ile loan kidogo kidogo wako nayo ya AFC na uone compensation kidogo ya armyworm, alafu hao wakulima watakuwa sawa, si ndio? Si sisi ndio tunalisha Kenya? Na kama hakuna mahindi Eldoret kwa ugali, kama hakuna mahindi kwa ugali, sisi ndio tunatulizanga hii story ya unga hapa tukiwa area. Hawa namna gani? Si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni, na ya mwisho, Your Excellency, nyinyi mwende mkijua Uasin Gishu tutapiga kura kwa amani, hakuna mtu yeyote atatishwa na hakuna mtu yeyote atahama kaunti hii. Nyinyi mwende Nairobi, ngojea mzigo yetu ya kura ambayo kikapu imejaa tarehe 9. Your Excellency, sisi tunaomba kuja kunywa chai State House. Asante sana na Mungu awabariki.
Bas, Eldoret tumekubaliana, tumekubaliana. Kabla sijaita rais, wacha niseme tu mambo mawili, sawa sawa. Oh, tuko na huyu Murkomen. Haya, huyu jamaa.
Harambee! Harambee! Jubilee! Mheshimiwa Rais, kuna tofauti kubwa sana tangu tuanze serikali ya Jubilee 2013 na saa hii. 2013 tulikuwa ni watu tumegawika, lakini sasa hivi tumeungana kuwa kitu kimoja. 2013 Mheshimiwa Rais, kulikuwa giza kwa Kenya, lakini kwa sababu mulileta stima, hii Kenya imekuwa na mwanga. 2013 Mheshimiwa Rais, barabara ilikuwa chache Kenya. Saa hizi tunaweza kusafiri kwa sababu ya mabadiliko. Sisi watu wa North Rift hatutakubali kurudi Misri. Sisi tunaenda safari ya kwenda mbele na wewe. Mheshimiwa Rais, nimeona wale wazungu wanasema they are cooking their own figures and believing in it. Nimeona wameketi chini, wamejiwekea max yenye iko juu na wanaamini, lakini msema kweli ni tarehe 8 mwezi wa 8 ifikapo saa 8 wewe utakuwa umefika ndani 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 ndani. Na Mheshimiwa Rais, ya mwisho nataka kusema namna hii, kama kiongozi mmoja wa kutoka huku North Rift, tunakupatia assurance ya kwamba Kila Mkenya ataishi kwa sehemu yote ya Kenya, apige kura kwa njia ya amani na akwende shamba yake. Hakuna haja, Mheshimiwa Rais, ya anybody being in any fear, because this country is more united. And we vowed, Your Excellency, we vowed that no any other time that a Kenyan will shed his blood for the sake of any man to get to State House. Na tunataka kumwambia Raila, ile time ana waste kuincite Kenyans ati elections imerigiwa. Sasa analazimisha ati sijui mkubwa wa army amepotea, kwa sababu he's trying to incite Kenyans because he is awaiting.
The Jubilee Brigade there campaigning in Eldoret, Uasin Gishu County. We've seen Jackson Mandago, the incumbent, who's seeking to retain his seat, speak to the people. And currently we are having Kipchumba Murkomen, senator for the county of Elgeyo Marakwet, also seeking a second term. President Uhuru Kenyatta has just arrived. He will be making an address to the crowds. Once he begins, we'll definitely be going back there live. But let's wrap it up. Take a short break. Coming back, let's take a look at what's happening in the world of sports. Don't go too far. This is Kivumbi 2017.